Mbaye. Saint Ndiaye ni mlinzi wa kati
Usikose.
wa Senegal.
Penalti bwana hazina mwenyewe.
Mm.
Penalti. Ah.
Saint Ndiaye
Kumbe
Ah, kakosa.
Kapaisha.
Ah, kagonga mwamba.
na imerejea tena, imerejea ndani. Cha ajabu wale mashabiki wa Senegal wale wadada ambao wamevalia jezi za Senegal wanashangilia kwa nguvu.
Sasa ilivyorudi ndani sangeimalizia.
Ni penalti ya
Ah, iruhusiwi.
Kataka kufunua besela ile.
kwanza kwa upande wa Senegal. Saint Ndiaye, mlinzi wa kati.
Ah.
Alikwenda kupiga, alifanikiwa kumpoteza mlinda mlango, lakini mpira umekwenda juu mpaka kwenye msambaa panya.
tatizo mabeki wanapigaga
Wamepoteza mkwaju wa kwanza wa penalty Senegal, lakini wakipata wa kwanza Morocco.
Da.
Yaani Waarabu ujue
Morocco
Ni chaguo kwa mlinda mlango Mark
kwenye penalty wako vizuri.
Waarabu kwenye penalti hatari.
Phillips Diouf kusawazisha.
Da. Kapaisha kaenda kugonga mwamba. Yule ataka ampige kwa juu.
Suleiman Diallo anaangalia
Kubuza alishabuza tayari.
Hilo goli la pili.
Ah, huyu akose tena huyu.
Lamlui Usama, muda wake umefika.
Waarabu ujue wako vizuri kwenye penalty.
Mungu saidia akose.
Usama
Ah.
Aliipata
Penalti mua.
wanapata mkwaju penalti wa pili Morocco.
He.
Ha.
aliipata ile.
Yaani Waarabu
Eh.
Yaani hii ndio aliipata ile.
penalti mua.
Morocco.
Hawa wanafumua.
Waarabu wanapiga penalti, wapigaji za kinanili.
Kwa ufundi wa hali ya juu, Lamlui amekwenda kuweka mkwaju wake wa penalty kwenye kamba.
Ah. Yaani baki kidogo tu aicheze.
Aliuona mlinda mlango Mark Phillips Diouf, lakini hakusafiri kufika kule ambako ulipelekwa.
Da.
Ameweka kwenye kamba, akiendelea kushambulia Morocco kuona nini ambacho watajibu, nini ambacho watafanya.
Basi tena. Washatoka Senegal.
Senegal yuko nyuma mpira Vic Cisse.
Kama analia
Rio Cisse anakwenda kuchonga mkwaju wa penalti wa pili kwa Senegal.
Akikosa huyo basi.
Itakuwaje? Wameshapoteza mmoja, amebeba matumaini Rio Cisse. Cisse
ya chini yani.
Penalti chini.
ameandika mkwaju wa penalti,
Kuna chini na zingine za juu.
Ah, za juu bwana mimi naonaga zile
amepata katika miwili, mmoja amepata, sasa ni 2-1.
Penalti haitakiwi upige juu.
Wote wameshapiga mikwaju ya penalti miwili.
za juu. Ah.
Kwa utulivu wa hali ya juu sana alizichanga karata zake vizuri, hakutumia nguvu kubwa, lakini akionekana mlinda mlango Al Haral kwamba hesabu iliyopigwa ilikuwa
Juu unakosa. Na penalti zilipigwa nani zote zinaenda kimo hiyo.
Kampa moyo.
ni kali kiasi kwamba kalkuleta ambayo alikuwa nayo haikuweza kufikia ukubwa wa namba ambazo alizitumia Cisse.
Kampa moyo. Akiicheza hiyo itafurahi.
Amepotea mlinda mlango Al Haral wakifanikiwa kufunga penalti ya kwanza Senegal. Tarik Sektioui bila shaka atakuwa anaomba dua na akiamini kwamba uzoefu ambao nyota wake wako nao unaweza kumbeba na kumpa faida.
Huyu akose huyu. Hey.
Akwenda kuchonga penalti ya tatu Ayubu Khairi, nyota wa RS Berkane ambaye katika mechi hii alitokea bench akaingia akaenda kuchukua nafasi ya Mehdi Mshakshek. Atafanya nini Ayubu Khairi? Ayubu Khairi, penalti ya tatu, Morocco wanapata zote.
Ah, yaani ile ndo kamchezesha hatari. Ha.
Penalti.
Yaani ile kamchezesha kweli.
Pembeni.
Yaani ndo kaichezesha balaa. Ona. Ah.
Ilipigwa hesabu kali ambayo haikuweza kuwa kwenye level ya mlinda mlango Mark Phillips Diouf. Alipotea maboya, alikwenda upande wa pili na mpira ukachagua njia nyingine. Wanakwenda kupongezana mlinda mlango Al Haral pamoja na kiungo Ayub Khair kwamba kazi nzuri, kazi imefanyika.
Kwa kupiga penati hawa balaa.
Ni wakati pia wa Senegal kujibu, wakienda kupiga mkwaju wao watatu wa penalty.
Ni Mbaye Ciss, mlinzi wa kati, amerudi mbali kweli kweli.
Hatua vile. Anapiga kushoto huyu.
Itakuwaje hao walinzi hao? Ciss Mbaye,
Hii kama ya kijinga.
Bonge ya penalti.
penalti kali
Bonge ya penalti.
anaitumia, anafunga.
Ya kijinga ujue ile penati.
Hawa mashabiki wa Senegal walipovaa hizi jezi hawa wadada, kila upande wanashangilia.
Wewe kapiga.
Mlinzi wa kati na nahodha ambaye Asante Sis alisogea kwa utulivu mkubwa, licha ya kwamba alisogea mbali, lakini utulivu mkubwa aliokuwa nao imekuwa ni faida kubwa kwake, akifanikiwa kuweka mpira kwenye kamba. Shabiki huyu pia wa Senegal kwa jezi aliyoivaa akijinasibisha hivyo, anaendelea kutafakari nini ambacho kitatokea, ukizingatia kwamba Senegal tayari wamekosa penalti moja.
Safi mambo.
Anas Bash, penalti ya nne anakwenda kuchonga kwa upande wa Morocco.
Daka hiyo basi.
Cheza hilo.
Goli hilo.
Anas Bash
Aya.
Mimi sikwambia Waarabu.
shuti na amepata, ni mikwaju ya penalti pekee, wametumia yote Morocco.
Waarabu kwenye mishuti hatari. Wao nne zote wamepata. Kwa hiyo hapa akikosa wewe basi.
Mlinzi wa kati Anas Bash, lakini pia alicheza eneo la kiungo, hakuwa na ufundi wala hakuwa na mbwembwe nyingi, alikwenda kukandamiza pale katikati ambako aliondoka Mark Phillips Diouf.
Ah, kipa naye wenge sana.
Bila shaka anathibitisha kwamba yeye ni mlinzi, hana ufundi mwingi, nguvu tu.
Akwenda kuchonga penalti nyingine, Daouda Ba, fullback wa kulia wa Senegal, akipoteza hiyo mchezo unakuwa umeishia hapo hapo.
Akikosa wewe basi.
Daouda Ba yeye na golikipa Mehdi El Habrar.
Anauza.
Daouda Ba imejaa kambani, imejaa kambani. Sasa imebakia
Moja moja.
Penalti moja.
nafasi kwa upande wa Morocco, akienda kupata mkwaju wa penalti mchezaji wa Morocco, basi inakuwa ndo kila kitu, inakuwa penalti ya mwisho kama atapata.
Akose huyo.
Nani anakwenda kuipeleka Morocco Moi International?
Omba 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 omba. Acheze hiyo.
Yusuf Mehri, nyota mshambuliaji wa kikosi cha RS Berkane, the Orange Boys, mabingwa wa kombe la shirikisho Afrika. Je, ataipeleka Morocco?
Ile hata asogee pale pale.
Mehri
Sasa.
Yaani hajapata hata shida.
Yaani hata hajapata. Nasema hata asogei
penalti